Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu New Jerusalem Hosanna Ministry. Naitwa Mtumishi Gadi, ninalitukuza jina la Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ametupa neema hiyo ya kuweza kukutana siku ya leo na kutafakari habari ya neno lake ambalo ndilo uzima wetu, chakula cha uzima na maji ya uzima. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa ajili ya huduma hii, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamewahi kuplay part yoyote, haswa wachungaji ambao walitumika kwa namna yoyote kunishika mkono nikafika mahali hapa. Hao siwezi kuwasahau kwa sababu wameingiza kitu kwenye historia ya maisha ya huduma hii. Basi bila kupoteza muda, twende kwanza kwenye maombi ili tuweze kujifunza somo hili. Baba Mungu mtakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakutukuza Mungu uketie mahali pa juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaliinua jina lako kwa kuwa unastahili sifa, enzi na mamlaka. Basi Yesu, ninaomba neno lako hili likawe taa na mwangaza wa maisha yetu, ili tunapolisikia uzima ukaingie kwetu, mauti ikaondoke kwetu, uzima ukatawale, nguvu za giza zikateketee, uzima wako ukamiminike kwetu, lakini uharibifu ukaondoke. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakushukuru kwa ukuu wa jina lako na wingi wa malaika zako waliotuzingira, ukainuliwa ukaabudiwe Bwana. Amen. Basi ndugu mfuatiliaji, kichwa cha somo letu Mungu ametujalia siku ya leo kinasema zipo faida, zipo faida. Kulitafakari tena agizo la Bwana Yesu ya kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni kichwa ambacho unaweza kukiona chepesi, lakini labda tuingie kwenye mafundisho, alafu Mungu atakuongoza sawasawa na mapenzi yake. Ni vingi ambavyo Mungu amekuwa akitusemesha, haswa nyakati hizi za mwisho. Baba ameimwaga roho yake juu ya watu wote. Mabinti wamepewa kutabiri na vijana wamepewa kuona maono, lakini wazee wetu wamepewa kuota ndoto. Mungu anaijua hekima hiyo, nguvu yake Mungu anaifahamu. Na ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo yamekuwa mafunuo, yametolewa kama unabii, watu kufunguliwa na kueleweshwa nyakati hizi. Maana ni kweli kanisa linakuja kuchukuliwa. Tukisoma kile kitabu cha Luka 22:19 mpaka 20 kulingana na somo letu siku ya leo, tunaweza kuanzia hapo na Baba akatushike mkono. Neno la Mungu linasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Asante sana. Kuna maneno mawili nataka uone. Ule mstari wa 19 amesema unaotolewa kwa ajili yenu. Mstari wa 20 akasema inayomwagika kwa ajili yenu. 19 mwili unaotolewa kwa ajili yenu. Lakini wa 20 damu inayomwagika kwa ajili yenu. Maana yake unamwagika, unatolewa, inamwagika. Maana yake ni kitu kilikuwa na mwendelezo, hakikuwa na mwisho, isipokuwa kilikuwa na mwendelezo. Na kama Bwana alitaka kutuonyesha kilikuwa na mwendelezo, maana yake ni kwamba mwendelezo huo utamsubiri kila atakayeupokea. Kama vile anavyosema nyakati za mwisho ataimwaga roho yake juu ya watu wote, hata sasa alikwisha kuimwaga roho yake juu ya watu wote. Na roho ya Mungu kumwagwa duniani, tuna hakika ya kwamba Kristo Alishalimwaga pendo lake duniani. Alilimwaga kwa namna gani? Kwa kukubali kuchinjwa pale msalabani kwa ajili yetu. Damu yake ikamwagika kwa ajili yetu ili sisi tuupate uzima. Kwa maana hiyo alifanya vile kwa ajili ya upendo. Lakini je, siku ya leo tunachukulia maanani kile alichokifanya Bwana? Ama tumekuwa kwa namna ile ile, tumezoea maombi ya vita usiku na mchana, lakini tumesahau toba. Na yeye alituagiza tutubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini tumekuwa hivyo kwa kuendelea kujisahau ya kwamba damu ya Yesu haikumwagika kwa vipimo, isipokuwa damu ya Yesu ilimwagika kwa mwendelezo. Mwili wa Kristo haukutolewa kwa kipimo, mwili wa Kristo ulitolewa kwa mwendelezo. Tutajifunza tu kadri tunavyoendelea, lakini kwa msisitizo tunaweza kusoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:24 na 25. Tunaweza kujifunza kitu pale. Anasema hivi mstari wa 24 na wa 25. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Pale alisema unaotolewa, hapa anasema ulio. Maana yake pale ni Yesu mwenyewe, lakini hapa tunahubiriwa na mtumishi wa Mungu Paulo, anasema ulio kwa ajili yenu. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Na Paulo anasema neno hili akinukuu alichokuwa amekisema Bwana Yesu. Maana yake huo mwili tayari upo kwa ajili yetu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amerudia tena alichokuwa amekisema Yesu, lakini tunaona anaendelea kusema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwenye kile kitabu cha Luka 22 tumejifunza kwamba ni mwili wenye mwendelezo, ni damu yenye mwendelezo. Haukutolewa mwili huu kwa vipimo, haikutolewa damu hii kwa vipimo. Lakini hapa tunajifunza kwamba tunaposhiriki mwili huu, tunaposhiriki ule mkate na kile kikombe, maana yake tunashiriki mwendelezo wa mauti ya Kristo. Tunazidi kuitangaza mauti ya Bwana wetu hata ajapo. Maana yake kumbe Kristo aliteswa msalabani ili tuzidi kuitazama mauti ya kwake na kuupata uzima. Kila tunapofanya kwa kujikumbushia habari ya mauti ya Kristo msalabani, maana yake ni kwamba tunafanya kurejea na kuhuishwa upya, ili tuweze kurejea upya kwa kujutia maovu na madhambi. Maana yake tutakaposhiriki mkate na damu, hatuwezi kushiriki mkate ule na damu ile isipokuwa tumeingia kwenye toba na rehema. Swali langu ni je, vipi kuhusiana na dini ambazo wao wakiingia kanisani anashiriki damu na mkate mchungaji mwenyewe, au mkate washiriki waumini na mchungaji, lakini damu ashiriki mchungaji mwenyewe? Swali langu ni je, vipi kuhusu dini ambazo wao wanashiriki mara moja kwa mwaka au mara mbili tu kwa mwaka, na wakati haijulikani siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu? Amesema kutangaza mauti ya kwake hata atakaporudi Bwana wetu. Sasa ikiwa tunaposhiriki tunazidi kuitangaza ile mauti ya Bwana, maana yake kama anasema ni kwa ajili ya ukumbusho wa kwake, Bwana anataka kutueleza kwamba Sisi wanadamu tuna tabia ya kujisahau, na ukitaka kutambua ya kwamba tuna tabia ya kujisahau ni hapa. Mwanadamu anaweza kuomboleza sana juu ya tatizo la kwake, akihitaji hitaji lake lijibiwe na Mungu wa kwake. Wakati anaomboleza atakumbuka kila siku kuombolezea hitaji la kwake. Wakati amepokea majibu anasahau kwamba alipokea kwa Bwana. Ni kwa sababu mwanadamu ana hali fulani ya kujisahau mapema sana. Na ndiyo maana kadri tunavyobarikiwa tunasahau zile baraka, tunataka baraka nyingine kabla hata hatujamshukuru Bwana kwa zile za mwanzo. Kwa maana hiyo Bwana Yesu alipenda tunaposhiriki ule mkate na ile damu yake takatifu ni kwa ajili ya ukumbusho. Maana yake tunaposhiriki, fahamu zetu zinatengenezwa upya, fikra zetu zinatengenezwa upya, mioyo yetu inahuishwa upya, miili yetu inafanywa upya. Kwa maana hiyo, kwa ajili ya ukumbusho wa kwake, maana yake kila tunaposhiriki, tupende tusipende, fahamu zetu zitatengenezwa. Kwa maana hiyo, tutahuishwa na kufanywa tena upya, tutazidi kukumbuka nguvu ya msalaba wa Kristo, tutazidi kukumbuka mauti ya Kristo. Na hapa ndipo mahali ambapo tunaweza kujifunza nguvu ya mauti ya Kristo. Na ndiyo maana hatuna kaburi lingine linaloweza kusifiwa isipokuwa la Kristo peke yake. Lilikuwa ni kaburi ambalo hata lingepakwa chokaa, hata lingetengenezwa na tiles, ndani yake kusingekuwa na mifupa mikavu. Lakini siku ya leo unajifunza kwamba makaburi mengi yanatengenezwa kwa tiles, simenti, tofali na chokaa, lakini ndani yake ni mifupa mikavu. Unakumbuka habari ya mifupa ya Elisha ilivyokuwa alipokufa katika magonjwa ya uzee wake, yani ule uzee ulipomsonga sana, mwisho unatambua ya kwamba hata alipokufa yupo askari mmoja alifariki vitani akatupwa kwenye shimo lile. Alipotupwa, mifupa ya Elisha ilimfufua mtu yule. Kumbuka ya kwamba Yesu ni zaidi ya Elisha aliyekuwa na upako mara mbili wakati ule. Basi ikiwa ndivyo, tunatambua kabisa kwamba kaburi la Kristo peke yake, japokuwa siku ya leo halijabeba mifupa mikavu, lakini bado linafaa kusifiwa, maana lilimbeba mtakatifu wetu ambaye si mtakatifu wa namna ya kawaida, bali ni mtakatifu wa watakatifu. Haitupasi kuliabudu kaburi, tunapaswa kumwabudu Kristo. Lakini tukikumbuka shuhuda za lile kaburi, tunapata kujifunza kitu tena na kukumbuka tulipotoka, tukamrudia Mungu aliye hai. Basi tunakumbuka sasa kwa kwenda kusoma kile kitabu cha Waebrania 2 ule mstari wa 10 mpaka wa 18. Tutasoma andiko hili taratibu tu na kulitafakari mpaka mstari wa mwisho, na Mungu atusaidie. Waebrania 2 ule mstari wa 10 hata ule wa 18. Ule mstari wa 10 hata ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia wanatoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sawa. Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana yake tunajifunza kitu alichotutendea Kristo Jehova mahali hapa, ya kwamba Yesu wa Nazareti alipita njia ya mauti ili amharibu yule mwenye nguvu za mauti, yani Ibilisi, ambaye kwa hofu za mauti alikuwa amemiliki maisha ya wengi wakafanyika kuwa watumwa. Lakini Yesu alipita kwa njia hiyo ya mauti akaenda kutusaidia. Msaada wetu uko wapi? Kushiriki kile kikombe cha damu ya Kristo na mwili wa Kristo. Tunakuwa tunaitangaza mauti ya Kristo, ambayo hiyo mauti ya Kristo ilitumika kama njia ya mauti kwenda kushindana na mwenye nguvu za mauti, ili ya kwamba tuweze kuwa huru katika utumwa ule. Swali langu ni je, vipi kuhusiana na sisi wa leo? Ninaomba nisieleweke vibaya. Mungu aliponipa kibali cha kufundisha watu maisha, hata mimi pia nilikuwa na hofu, japokuwa rohoni nilishangilia sana. Lakini baada ya kumaliza, aliponiacha pale, nilianza kujiuliza maswali mengi sana ya kwamba namna ya kufundisha watu maisha, maana mimi ni mwanadamu. Yesu mwenyewe angesema nitafundisha watu maisha, angefundisha, angeweza, kwa kuwa yeye Yesu si mtu kama sisi tunavyomzania, japokuwa alipita kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini yeye akisema kufundisha watu maisha ingekuwa rahisi sana, ila mwanadamu kupewa kufundisha watu maisha ni kama kitu kigumu, kwa sababu na yeye anayaishi maisha, yeye sio Mungu. Kwa maana hiyo, nilipopewa agizo hilo nilihisi kufurahi sana na kushangilia rohoni, lakini muda ulipopita nikajikuta mwenyewe nilianza kujiuliza nafundisha nini. Lakini hata siku ya leo tunaweza kujifunza kitu hiki ambacho Bwana anatufundisha siku ya leo. Sisemi kwa kukosoa habari ya makanisa na wachungaji, sisemi kwa kuwachosha watumishi wa Mungu, bali ninasema neno la Mungu na kwa namna ambayo inaweza ikatusaidia sote. Si kwamba ni mapokeo yamesimama ndani ya dini, na kama ni mapokeo, mbona kizazi kinateketea na kuzamishwa kuzimu? Anasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Lakini kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 24 na 25, ukisoma ule mstari wa 25 anasema fanyeni hivi kila mnywapo. Maana yake anaposema kila mnywapo, maana yake ilitupasa kila tunaposhiriki kunywa chochote tukumbuke kuna damu ya Yesu. Kila tunaposhiriki kula chochote tukumbuke kuna mwili wa Kristo. Mwanadamu ambaye anatarajia kuingia mbinguni hapaswi kula chochote akiwa anakula ama kunywa akawa mbali na mwili wa Kristo, akawa mbali na damu ya Kristo. Na ndio maana chakula chochote tunachoshiriki inatupasa kukiheshimu. Na ndio maana katikati ya ulaji wengi wamelogwa, wengi wameangamizwa hali zao za kiroho. Katikati ya ulaji adui amepitisha mauti na kuangamiza wengi, kwa sababu Kristo alitushindia mauti kwa kupitia ulaji na unywaji, na aliturahisishia sisi kukipokea chakula cha uzima kwa yeye kwenda kusulubishwa. Akataka kila tunapomtazama tukumbuke kunywa na kula mwili wake na damu yake, ili kuzidi kutangaza mauti ya kwake pale msalabani. Kwa maana hiyo, siku ya leo unaona mfano rahisi. Wakati tunafanya deliverance kwa watu waliokuwa wamemilikiwa na ufalme wa kuzimu, Atakueleza wazi kwamba chakula chao kuzimu ni damu za watu na nyama za watu. Maana yake Ibilisi anajua siri ya mwili na damu. Kwa maana hiyo mwanadamu akasahau siri ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Ibilisi alipoona mwanadamu amesahau, akaanza kushambulia mwili na damu ya mwanadamu. Lakini laiti tungetambua ya kwamba Kristo alitushindia mauti humo, tungeshiriki mwili wake na damu yake kila iitwapo leo, kila iitwapo leo, ili ya kwamba Ibilisi asiipate miili yetu. Ingekuwa tayari imeshindiwa mauti kwa ile nguvu ya msalaba wa Kristo, kwa sababu kila tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo tunakuwa tumetangaza mauti ya Kristo, kama anavyosema kwenye kitabu hapo, kwenye kitabu chake hapo, kama anavyosema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kwa maana hiyo, kutangaza mauti ya Kristo ilitupasa kutangaza kila siku, kwa sababu thamani ya kwake hailinganishwi. Aliutoa uhai wake, akalimwaga pendo lake kwa ajili ya kwetu. Kwa maana hiyo, ilitupasa kutangaza mauti ya kwake kila wakati. Tunaitangaza mauti ya kwake, lakini amesema tunaitangaza kwa kunywa na kula mwili wake na damu yake. Sawa, ni kweli tunaweza kusema ya kwamba neno la Mungu ni mkate, ni chakula cha uzima, lakini tukumbuke Yesu alianza kutuonyesha namna ya kufanya. Tutakapolisoma neno lake tuliingize kazini, ya kwamba aliandaa mkate na mvinyo, ya kwamba mwili na damu yake. Leo ndiyo maana tukajifunza, wakati tulikuwa tunajifunza kwenye visaidizi mle, nikawa nimefundisha watu ya kwamba watu wanapopewa kutumia chumvi, mafuta na maji, haimaanishi kwamba kila mahali ni kosa, isipokuwa isiwe kama vile mazoea, lakini iwe kwa agizo maalum la Mungu. Kwa kuwa wengi unakuta ndani yao hawajakuwa na toba, lakini wanachukua ama wananunua chumvi, maji na mafuta, wananyunyiza kazini kwao, wananyunyiza nyumbani kwao, lakini ni kama waganga wa kienyeji, wala ndani yao hawajambeba Mungu wa kweli. Wanabaki kufanya vile vitu kuwa kinga zao, lakini Kristo hana nafasi kwao. Wanabaki kufanya wale watumishi waliowaombea kuwa kinga zao, lakini Kristo anakosa nafasi kwao. Lakini tukumbuke ya kwamba ikiwa unavitumia vitu hivyo kwa imani ya kwamba umeagizwa, ni agizo kutoka kwa Baba, inakuwa rahisi sana kuliko ukachukua kwa mazoea, kwa sababu tunajua mtu anapoenda kuketi kushiriki mwili na damu ya Kristo lazima awe amedumu kwenye maombi ya toba na rehema, kwa kuwa anaenda kutangaza mauti ya Kristo. Kristo alitufilia kwa nini? Ili ya kwamba kufuta laana, mashitaka na adhabu zote tulizokuwa tumehukumiwa na Ibilisi, hata akatufanya sisi kuwa mateka. Kwa maana hiyo akatuweka huru, tukatolewa kwenye ule utumwa. Na ule mstari wa 16 unaendelea sasa kwenye kile kitabu cha Waebrania 2:10 mpaka 18. 16 anaendelea kwa kusema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya uzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa maana hiyo, tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo kila mara, maana yake tunazidi kuitangaza mauti ya Kristo kila mara. Tunapoitangaza mauti ya Kristo kila mara, maana yake tunasema kwamba alipita njia ya mauti, akaenda kushindana na mwenye nguvu za mauti, akamshinda mwenye nguvu za mauti, ili sisi tufanyiwe suluhu, ili atutafutie rehema, Kwa kuwa yeye ni kuhani mkuu kwetu sisi siku ya leo, na si alitwaliwa kwa namna ya umalaika, bali kwa namna ya uzao wa Ibrahimu, kwamba kwa imani tutakuwa tunavifanya vitendo hivyo, kwa kuwa Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Kwa maana hiyo, lazima tutakumbuka kitendo hiki cha imani kuliko hata vitendo vingine. Kila mara tukikumbuke kitendo hichi cha imani, kitatukumbusha vitendo vingine vyote vya imani ambavyo Kristo alivichukua tukaweza kupata uzima. Kwa maana hiyo, unajifunza sasa. Kwa siku ya leo unakuta tumetangulia kusema pale mwanzo, wengine kiongozi wa kanisa anashiriki mkate na damu, wao wanashiriki mkate peke yake. Wengine wanashiriki mkate na damu, lakini siku moja kwa mwaka, japokuwa wale wengine inaweza kuwa mara kwa mara au siku mbili kwa mwaka. Basi wengine hawashiriki kabisa. Wengine inapitishwa sahani, kinapitishwa na kikombe, wanakitazama tu kwa imani, lakini kunywa hawanywi. Lakini tukumbuke kwamba hapa alikuwa anatuambia kukinywea na si kukitazama tu. Ni kweli ni kwa njia ya imani, lakini tunywe, kwa sababu hapa Kristo alisema habari ya mwili kwa njia ya imani, lakini alituonyesha dhahiri kwamba walikunywa. Lakini tunapoona hivyo walikula. Lakini tunapoona hivi haimaanishi kwamba sisi ni wajuzi sana kuliko wengine, lakini andiko lasemaje? Basi tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Unapoenda kusoma kile kitabu cha Mathayo 27:48 mpaka 54, anakuambia wazi habari ya mateso ya Kristo Yesu. Mstari wa ule wa 51 unaendelea kusema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Pazia likapasuka. Lilipopasuka, tetemeko likatokea. Tetemeko limetokea, miamba ikapasuka na makaburi yakaanza kufunguka. Lakini tunajifunza siku zote kwamba pazia limepasuka, halikupasuka bure. Pazia limepasuka kutupa ridhaa ya kuingia patakatifu pa Mungu. Tunapoingia patakatifu pa Mungu, maana yake haimaanishi kwamba tudharau viongozi wa Injili waliowekwa mbele yetu tuwatazame, lakini tumepewa ridhaa ya kuingia patakatifu, na wala si lazima kuhani akuingize patakatifu, isipokuwa unaweza kuingia patakatifu pa Bwana na Bwana akakupokea ukienda kutubu na kulia na kuombolezea dhambi zako. Hapo Mungu anataka kutuonyesha kwamba nyakati zinakuja za hukumu. Hakuna mtu atakayeweza kusingizia ya kwamba kuhani alikataa kumpeleka patakatifu, ama kuhani alikataa kumuongoza, ama kuhani alikataa kumsaidia, isipokuwa kila mtu atatoa hesabu ya kwake mwenyewe ya kwamba tulishapewa ridhaa ya kuingia patakatifu. Sasa kwa kupitia mateso na mauti ya Kristo, Kristo akashindana na mwenye nguvu za mauti na kumshinda. Alimharibu kabisa. Sisi tuwe huru, tutoke katika hali ya uteka na utumwa. Na ndiyo maana siku ya leo tunaongea na kujifunza habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Vipi kuhusu kanisa ambalo tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 limeshiriki mara moja? Au vipi kuhusu kanisa ambalo linaweza kupitisha mwaka ama miaka miwili au mitatu halijashiriki meza ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kumbuka ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Mapokeo yanaachiliwa kwa wingi, neno la Mungu linaachwa, Mapokeo yanapokelewa, neno la Mungu linawekwa mbali. Kumbe neno la Mungu lingetumika, tungeweza kufaulu. Lakini wakati huu ni wakati ambao elimu nyingi zimetokea, imani nyingi zimetokea, zinaachilia uharibifu kwenye neno la Mungu. Watu hawaliishi neno la Mungu, watu wanaishi habari za watu. Watu wanaiga mifano kwa wazungu, watu hawasikilizi kwa Roho Mtakatifu. Watu wamegeuza ya kwamba wazungu ndio Roho wao Mtakatifu wa kumsikiliza, lakini wameacha kumsikiliza Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, kumbuka ya kwamba ni nyakati za mwisho. Ukiona mchungaji wa kwako amekiona kikombe cha Kristo hakina umuhimu, ameona mwili wa Kristo hauna muhimu, ingieni kwenye maombi angalau siku tatu, mkiwa watu wa toba na rehema, mkiomboleza. Lakini siku ya tatu mwiteni Yesu, andaeni ni maji na mkate, ni maji na chochote, ama wengine hutumia fruto. Badilisheni kuwa damu ya Yesu na mwili wa Kristo. Tangazeni mauti ya Kristo, maana vifungo vingi vitaenda kupasuka, maana vifungo vingi vitaenda kuharibika. Na ndio maana siku ya leo Mungu anainua watumishi wengi ili kuifanya kazi yake. Maana yake ndani ya makanisa zimepitishwa sheria, hizo sheria zikafuatwa, lakini wakati mwingine unakuta Ibilisi alishaanza kuzitumia hizo sheria ili kulifuta neno la Mungu kwenye maisha ya watu, litumike kama kalenda na sio neno la Mungu kama Roho Mtakatifu. Kumbuka ya kwamba andiko linapotumika kama kalenda, neno la Mungu linasema andiko huua, lakini Roho anahuisha. Maana yake unapokuta mpaka kitu kama hichi kinawekwa kwenye kalenda, inaenenda kama kalenda, kama sheria za wanadamu, maana yake watu wamekaribia kufa kwa andiko. Lakini tukumbuke ya kwamba laiti tungeenenda kwa Roho, Roho angeweza kutuponya, tungekuwa imara siku zote. Lakini ukumbuke ya kwamba kila mtu anaposhiriki mwili na damu ya Kristo, kukawa kumetengenezewa mazingira maalum, kama ni kila wiki au kila miezi mitatu miwili au kila mwezi. Maana yake yale mazingira ya toba yatawakumbusha watu kutangaza mauti ya Kristo. Watakumbuka ya kwamba maombi ya vita watu wanayoyaomba kila siku, kupiga, kulipua na kuharibu, ambayo hayo maombi yanawafanya watu wanashambuliwa kuliko pale mwanzo. Watu wangekumbuka tuna nafasi kubwa ya kutubu kuliko kupigana. Neno la Mungu linabaki kusema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, nayo ile kweli haimo ndani yetu. Kwa kuwa tunafanya kama Kristo alikufa bure ama hakufa kwa ajili yetu. Sisemi ni vibaya maombi ya vita, lakini je, toba na rehema imejaa ndani yetu kiasi gani? Maana yake ndani ya toba na rehema tunapata mwongozo ama wa maombi ya vita ama maombi ya shukurani ama maombi ya utakaso, kwa kuwa Kristo hudumu ndani ya toba na rehema, na nguvu za kurithi ufalme wa mbinguni zipo ndani ya toba na rehema. Na ndiyo maana hizi sheria zimepitishwa, zipo ndani ya makanisa kama kalenda, zimeua imani za watumishi wengi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ana imani nzuri kabisa kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini anapobandikwa ile kofia ya kichungaji, akicheza anajisahau, anaanza kuenenda kwa mafundisho ya wanadamu, lakini anamwacha Mungu aliye hai. Siku moja niliwahi kumuuliza Mungu swali, habari ya elimu ya theolojia. Sisemi kwa ubaya, bali naomba tuitafakari kwa wema, maana hata mimi siwezi kuikataa, lakini nitakuwa makini katika hilo, ya kwamba Baba, ni lazima tusome elimu hii. Lakini alinifundisha jambo moja. Niliona picha moja, moyo wangu unatamani kutafuta mafuta, maziwa freshi, maziwa mazuri, maziwa mazuri, lakini nikawa nakiona kitabu kikubwa sana pembeni yangu, kimechorwa picha ya mtu mmoja aliyeko duniani anaitwa Papa, lakini kiko eneo la shambani, kimefukiwa pale.
Na watu wakitaka wanaenda kukichukua, wanaenda kukisoma, lakini rohoni ilikuwa ni kana kwamba hakina ulazima, isipokuwa maziwa freshi yana ulazima. Maana yake ni nini? Mungu anataka tupate kitu freshi kutoka kwake. Maana yake ni nini? Anataka tupate kitu freshi kutoka kwa Roho wake Mtakatifu na sio mapokeo ya wanadamu. Kwani haujaona hata siku ya leo anaitwa Papa, anaitwa Baba Mtakatifu, amesapoti ndoa ya jinsia moja, akiwapa watu moyo ya kwamba nayo ni haki ya wanadamu, wapewe haki maana wana haki. Mungu ni pendo. Haujaona hayo duniani? Basi kama umeyaona, jifunze hata elimu nyingine tunazopewa za kalenda. Na kama alivyotumia andiko wazi kabisa kwamba Mungu ni pendo, watu wapendane, maana yake hata hizi elimu tuwe nazo makini, zisipofushe imani za wengi. Na ndio maana hizi sheria za kidini zinaposimama zinaua imani za wachungaji wengi sana. Lakini mchungaji anajitahidi kupiga hatua, lakini anaumizwa imani kila mara, anarudishwa chini na anajikuta hafanyi mapenzi ya Mungu bali ya wanadamu. Inawapelekea wachungaji wengi kuanza kuwa matapeli badala ya kuwa wavumilivu na watu wenye imani, kwa sababu vitu vya kalenda wanavyovifanya vinakuwa vikiwaumiza, inawatokea kuwaumiza hata waumini wa kwao na kuwachosha kiimani, kwa sababu ya sheria za kidini zilizosimamishwa. Yesu alipokuja hakupita kwenye hizi elimu za kidini, kwa sababu alijua Roho wa Mungu ndani yake ana elimu zaidi ya hizi za kidini. Siku ya leo hata mtu akisoma anasoma tu kwa ajili ya sheria ili aweze kumtumikia Mungu. Lakini ukweli ni kwamba tukicheza hizi elimu za kidini zinapoteza imani za kwetu, tunaenda kwa kalenda. Tukumbuke ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa, naye Bwana wa mabwana anakuja kulichukua kanisa. Oh, kumbe namna ya kukinywea kikombe hichi na kushiriki mkate wa Kristo ni kutangaza mauti ya Kristo. Je, mbona tuna tabia ya kutangaza mauti ya Kristo ikiwa bila hata kushiriki hiki? Mbona tuna tabia ya kuwa watu wa toba na rehema, lakini namna hii inakuwa tunaiweka mbali? Inaweza mwingine ikapita mwaka au miezi kadhaa, inaweza ikapita hata miaka miwili, lakini tukumbuke ya kwamba tendo hili ni tendo la ajabu sana, linaloingiza hofu ya ajabu sana mioyoni mwa watu, linalorejesha nguvu ya uzima mioyoni mwa watu, linalomrejesha Kristo kwenye maisha yetu kutupigania tena, linalorejesha uzima wa Kristo kwenye maisha yetu kwa mara nyingine. Basi tukumbuke ya kwamba kitabu kile cha Matendo 17:29 mpaka 33 ni andiko fupi, linaweza likatufundisha kitu pale, lakini Yesu akataka kutuonyesha kwamba tunapaswa kulielewa hili. Anasema 29, ule mstari wa 29 mpaka 33, anasema basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vinavyochongwa kwa ustadi wa akili za mwanadamu. Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni hizo sanamu, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku itakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Lakini pointi yetu ni kwamba Tuishie mstari ule wa 33. Basi hivi Paulo akaondoka akawacha. Lakini hata hapo waliposikia habari ya ufufuo, wengine walifanya dhihaka wakaondoka zao, na wengine wakasema tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Maana yake ni kwamba kwa habari hii ya ufufuo wa Kristo, hata siku ya leo kuna upinzani. Kwa habari hii ya kushiriki mwili na damu ya Kristo, hata siku ya leo kuna upinzani. Lakini kuzimu inatambua siri hii, na ndio maana kuzimu na mawakala zake hawashiriki chakula chochote kile isipokuwa mwili na damu ya mwanadamu. Lakini tunaposhiriki damu na mwili wa Kristo, miili yetu itakuwa mitakatifu. Mtu wa Mungu, kumbuka ya kwamba chochote kinachotokana na mtakatifu wa Mungu kina thamani kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana washirikina hukamata hata vinyesi vya watakatifu, hukamata hata mikojo ya watakatifu, hukamata kila kinachotokana na mtakatifu ili kwenda kuharibu utakatifu wa kwake, ili kwenda kukamata nyota na vibali vya watu. Kumbuka ya kwamba hakuna kiungo cha mtakatifu kisichokuwa na thamani, na ndio maana unaona wanaishi kwa kutumia damu na miili ya wanadamu. Maana yake ni kwamba tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, miili ya kwetu inafananishwa na ya Kristo, miili ya kwetu inafananishwa na mwili wa Kristo. Maana yake mapepo na majini yatakaa mbali na sisi kabisa. Watu wa Mungu, kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa. Hizi elimu ni njema sana, lakini tuzipime na hizo roho. Ndiyo maana hata mimi wakati mwingine ninapopewa vitu hivi kuvihubiri, najiuliza mara mbili. Wakati mwingine ikiwezekana, ninahubiri na nikimaliza naanza kuchunguza na kuediti, ili ya kwamba nisipoteze mtu, kwa sababu sina mbingu ya kumpeleka mtu isipokuwa mimi nimepewa tu kusimama kama lango la utukufu wa Mungu aliye hai na kujichunguza kila saa, ili nisije nikafanyika kuwa lango nikabaki kama lango, wengine wakaingia, mimi nikabaki. Yesu Kristo ni mwema, wa haki na mwaminifu, na ndiyo maana siku ya leo tunapaswa kukumbuka wema wake kuliko kutazama vitu na wanadamu. Kwa hiyo turejee tena kukumbuka na kutafakari habari hii ya kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Naye Bwana ataenda kuyatetea maisha yetu upya, maana tutakuwa tumempa nafasi ya kupita kwenye maisha yetu tukitangaza mauti ya kwake, ili akaondoe kabisa hofu za mauti kwenye maisha ya kwetu. Asante sana, na jina la Bwana Yesu likazidi kutukuzwa na kuabudiwa daima. Ufalme wake ukashuke hapa duniani kama kule mbinguni, na mapenzi yake yakatimilishwe. Amen. Basi usiache kusubscribe na kusaidia kushare link ya kwetu kwa ndugu jamaa na rafiki zako, ili nao wapate uzima kama wewe ulivyoupata. Amen.